Common mistakes watu hufanya kwa DS-160. Haya. I think iko jaribu ku make sure nini. Haya, tuanze. Hii sample iko na maswali zote. Haya. So hii ni sample tu ya nini ya DS-160. Hizi ni manini za kawaida. Tuende mpaka tuingie kwa hizi ni ma security question ndio uanze. Haya, tuende kazi. So DS-160 inakuaga na personal information, travel, address, passport, family, security na kadhalika. Tuende hivyo. Surnames kila mtu anajua hizi si nini, hizi si issues, majina kila mtu anajua nini yake. Let me expand this alafu nita explain tukifika hapa kwa nataka muione vizuri, nataka muione vizuri. Aya, so tuanze kwa marital status. Marital status, one of the areas inaninianga watu sana. Be very careful ukienda kutumia agent. Juma agent wengi wanakuambiaga ujaze married. Ujaze married na you're not actually married. What happens is hii inakujanga kutrip watu kama pengine ushainyimwa visa and you don't remember kwa sababu agent alikujazia you are married. Alafu application nyingine unajaza unasema uko single. So tafadhali, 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 it is always good ikifika hii story ya married na nini, usiende kufake sijui ma certificates za River Road ama hizo vitu zingine. Tafadhali kaa tu vile uko. Ukisema uongo, you will always have to say uongo kucover hiyo uongo. Ukisema ukweli, ukweli inabaki tu ile ni ukweli. Hii kitu nimeona ikifanya watu wadeportiwe mpaka kwa sababu ulijaza married alafu ina post kwa another application. Ukikuja hapo, ukishafika hapa US unajaza kitu contrary na vile ulisema. So hii ni kitu ingine ina tripingi watu sana. Ukijaza uko married, make sure uko na marriage license. Make sure you can prove your marital status. Sawa? Haya. Date of birth haina nini. Date of birth obviously kila mtu anajua nini yake. Haya. Tuende tusongeshe hii kitu hapo hivi. Nationality haina story. Hizo hazina, na hizi vitu nimeongelelea ukienda kwa video yangu ya step by step, step by step. So most of you hamtakuwa na social security, most of you hamtakuwa na US tax ID number. So hizo ziache blank. Ama ufanye vile wanakwambia kwambia hapo, una check hapo does not apply. Jua most of you hamna US, unless ulikuwa umekuja US before. Haya, alafu tunakuja hapa purpose of the trip. This is the other thing. Sawa, hii na hii ndio hiyo swali inakujanga, very famous question. Why do ni ile unataka kuja kufanya nini US? What is the purpose of your trip to the US? Purpose of your trip to the US. Hiyo swali mtu akikuuliza, visa officer akikuuliza hiyo swali, anakuanga akiangalia hii swali hapa, kwa sababu imeandikwa purpose of trip to the US. Anakuuliza, what is the purpose of your trip to the US? One of the reasons anakuulizanga hivi ndio confirm whatever you're saying matches whatever umejaza. Unaona? So be very careful about the purpose umenini. One of the things ni nimeona watu wakinyimwa sana ni watu wanakuja huku hizi ma CNA. CNA unajua mmedanganywa sana. Nasikia CNA zimejaa kama Mpesa shop. Unaambiwa tusomee CNA Kenya, ati utaletwa hapa Amerika. Woi, watu wangu mko na pesa za kuwaste. Juu hiyo ni jabaration. Hiyo ni jabaration kwa sababu Ukikuja hapa lazima utasomea hapa the required masomo ya hapa CNA, na lazima utafanya mtihani ya hapa Kenya. Zile vitu ulifanya Kenya, hizo zitabaki tu Kenya. Hiyo ni story ya jaba. Tafadhali msiendelee. Nimejaribu kuambia, I don't need to say that anymore. But wase wengi wanaambiagwa story za CNA hapa, ndio jaba inakujanga tena. Juu unaambiwa wanakuambia tuko na kanini, ka nursing home, ka home hapa hivi, so mnatumiwa invitation, mnatumwa nyi wote mkiwa wengi. Kwanza mnabukiwa interview the same day, alafu ati mnakuja training. Nimeona watu wengi wakinyimwa sana, ati mnakuja training hapa, alafu ndio mrudi Kenya mfanye kazi. Mnaletwa hivyo, lakini essentially anataka kuwaleta ndio mkuja mfanye kazi US, lakini mnaletwa na visit visa. So kitu inaninia ni watu wengi unasema uko na employer, a US employer. The minute unaingizaga a US employer kwa interview yako na unakuja na visit visa, most of the time kwanza ukuje ukuwe tu unakuja kufanya something work related, most of the time wanakunyimaga. Kwa sababu ya nini? Wanakunyimaga kwa sababu watakwambia okay, wanaangalia uko na a US employer, unakuja hapa kufanya kazi, na watu wengi hawajui kujitetea vizuri. Wanasikiaga unakuja hapa kufanya kazi, na akisikia unakuja hapa kufanya kazi, the thing inakuja kwa akili ni you're using the wrong visa. Unafaa kuwa unatumia visa ingine inakuallow kukuja hapa kufanya kazi na ulipwe, because many people are not able to explain themselves better. Purpose of trip to the US, make sure ukikuja hapa unakuja kutembelea boyfriend yako. Tafadhali, kama inawezekana, usiseme unakuja kutembelea boyfriend wako, juu utaulizwa maswali na utajifunga na utanyimwa kwa sababu ya applying for the wrong type of visa. Wazungu ni wako very intelligent. Hawa sio wamefundishwa behavior, wamefundishwa behavior science. Watamess na akili yako ukidhani we ni mjanja, we si mjanja. Hawa watu ni wamefundishwa. The minute anashikanisha kuna kakitu hapo, atakuuliza swali moja hivi, alafu akiendelea akuuliza tu swali twingine, akuuliza swali ingine in a different way, the same question but imeulizwa in a different way. Ujitege, ujitege, na hivyo ndo watu wanajitega. Ukijitega tega hivyo utanyimwa kwa sababu una apply for the wrong visa. Watu wengi hufanya hivyo kwa sababu wanajua okay, uko na intent hii kitu, ukienda pale you'll get married na hautarudi. So ndio haezi kuambia, lakini essentially amekunyima kwa sababu you should be applying for a K1 visa. Hiyo ndio kitu anajiambia kwa akili. So be very careful vile unasema, vile unajibu maswali. This is the one of the nini, hii ndio one of the first questions most people wanaulizwa. Most commonly you ask question, what is the purpose of your trip to the US? And this is the question, na hii ndio part kwa DS-160 waga wana refer the purpose of your trip. Make sure umeselect vizuri, umeselect vizuri. There are so many other purposes. Kama unakuja na whatever you are doing ni intention ya kufanya kazi, haita no, usijaze visit visa. Hii ndio tulikuwa tumekuja tukaambia watu kama kina walikuja na Shinski, walikuja na Shinski, hawakukuja kama observers, hawakukuja tours na nini, walikuwa wanakuja kupiga gigs na wanalipwa, alafu wanakuja na visit visa. Kama wewe ni entertainer, wewe unakuja hapa, unakuja gig, unakuja kulipwa, jaribu P visa. P visa is the visa that allows you to be paid. P visa is a work visa, na unaweza kuja hapa na uchape wera nayo na ulipwe. Lakini ukienda pale ati oh, aya we unajifanya una nini hapa, na unajua vile akwambia, okay, what is your purpose of your trip? I'm going to perform. Are you the headliner? Yeah, we ndio anakuuliza so many questions about your trip, na wewe unajipeana hapo, ujui unajipeana, mimi ndio drama. What kind of events are you going to be performing? Yeah, we're going to sijui, we're going to Texas and then we're going to We're going to Washington, then we're gonna go to California. Ni magigs. Umempatia magigs. Oh, what kind of events are these? Are people paying to get into these events? Yeah, there is a charge. Oh, are you going to be getting money? Na unajifunga tu hivi na kamba, mtu wangu. Yeah. Nani ametua, tumeongea na nani na huyo mtu ameninia. Mtu wangu nakuta ulijikaranga, unanyimwa. Na hivyo ndo watu wa Shinski walinyimwa. Why? Because you're applying for the wrong visa. This is a very important part na of the DS-160, the purpose of your trip to the US. Make sure ukichagua kama unakuja student, unaona, ikuwe na reason why, mbona unataka kukuja US. Na hapa ndio hizo maswali ukisikia mingi zinatokaga hapa. Ukisema F1, ukiselect hapa purpose of your trip, unakuja kusoma, hapo ndio maswali zinatokaga. Mbona US? Mbona hiyo university? Eh? Kwa nini usisomee kwenyu? Kwa nini usiende karibu hapo usomee Tanzania? You mean the whole of Africa hakuna course una? Hii ndio kitu inaangusha watu. Hii ndio swali ukiset up vizuri kwa interview yako itakutengenezea mi watu. Visa officers wamesema, by the way, visa officers wamesema most of the time the decision they make whether to give you or to deny you the visa ni hapo hiyo 3 minutes wako nayo na wewe vile umenini, hiyo ndio time wako nayo ya kunini. Hivyo ndo wanasemaga. Hizi vitu zingine nasikiaga ni stori za jaba, ni story watu wana speculate. Visa officers wao wenyewe ndio wamesema the time they have with you is when and they have to make these decisions. Hivyo ndio wamesemaga, wao ndio wamesema. Hizi zingine ukisikia ati oh, wanakuaga wamedecide na nini, hizo ni story za hizo, until proven otherwise ni story za jaba, ni story za jaba. Former visa officers ndio wamesema consistently the time wako na wamepatiwa hiyo power ya kukupea ama kukudeny, na no wonder akisikia hana enough information to make that decision, unatoleangwa yellow card. Yellow card ni nini? Ni unawekwa kwa AP, administrative processing code 221G, kwa sababu he did not have the, hakuwa na nini ya kumake. Kuna kakitu tu ni kama Peter alienda interview, kuna kakitu tu huyo consular hakuwa na nini, akampatia yellow card ndio aeke hiyo kesi kando, aiangalie saa ile hakuna hiyo pressure ya hiyo 3 minutes whatever hiyo time. Na no wonder kama hata make hiyo decision, which makes this actually makes so much sense why these things are not pre-decided. Why? Because say, hey, they are qualified, they've done enough training, they take all these visas. Kama wewe unafanya hizo kazi hii ni kitu wana interview watu, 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 watu. Hii ni kitu wako na experience, amepiga training, amefundishwa, amenini, amefanya hizo vitu zote. So huyu ni mtu na amekuwa empowered to make your decision. Atasoma haraka, ni kwa sababu amezoea kuglance kitu kunini, vile anacheki mannerism ya kwako, behavior sana, kusoma body language, unaongea aje, unakaa ni kama unasema ukweli, kwa sababu wako hapo by the way kunini, na iko very strict, especially after ile story ya nini ya 9/11 ili happen, zile mandege zili collapse kwa Twin Towers, kwa sababu hao ndio wase walipeana visa hiyo, wase ilipeana visa hao materrorist wakaingia kwa hizo ndege kukuja America. So wako very nini, hizo ni training wanakuaga amepewa nini sana. So mtu wangu, haya tu, hii sitaki kuninia sana. So purpose of trip, very important, very important, very important. Kuni hiyo ni hiyo kapa kanini, very important. Naona hapa na kuna waambiaga mazivi purpose of trip, visa ni mingi sana, na ukikuja hapa ndio utaona kuna visa na visa za US zinakuaga zimelabeliwa in letters. Kuna A, Kuna A visa, kuna A, B, kuna C, kuna C1, C1D, kuna ziko hivyo, zinaenda hivyo mpaka nini, zinaingia mpaka Q, zinaingia mpaka R, zinaingia mpaka S, ziko hivyo, zinaingia T, ziko U, ziko J, ziko R, ziko mingi sana, ziko mingi, ziko M na nini, na ukiclick hapo utazipata, click hapo utazipata. Kuna L, kuna nini, visa ni mingi. Haya, alafu hapa tunakuja swali lingine, have you made specific travel plans? Specific travel plans si lazima ukuwe ume nini, so si lazima, kwa sababu wanakuambiaga da. Kwa sababu wanakuambiaga usinunue ticket kama hujapata visa. So most of the times ni sawa nini yako ikikuwa "Have you made any travel plans?" Unasema no. Alafu lakini wanakwambia, okay, estimate na intend kuingia hii siku, nitoke hii siku. This is the other thing watakushika nayo, na hopefully tutakuwa na enough time ya kucover hii kitu, kwa sababu hii sasa whatever tunaongelelea ni common mistakes watu hufanyanga. Whatever you feel here will be used against you pale kwa interview. Watakuuliza swali, how long, unasikia, how long do you intend to stay in the US? Na watu wamejaziwa na maagent, hawajui agent lazima ajaze hii swali hapa. Hii swali lazima ujaze, useme nina intend kuingia hii date, nitoke hii date, alafu unaona, alafu unasema length of stay. So unasema na intend kuingia hii nini, length of stay, unasema either nitakaa huko days, nitakaa huko months. Whatever umejaza hapo, be consistent ukienda kwa embassy useme, otherwise kitakuramba. Na hapa ndio Wakenya hatujui Wakenya tunaniniaga sana kitu kama niliwaambiaga history ya kitu kama siku kama unapanga kukaa, unapanga ni kama mzungu anakuuliza unapanga kuja America how long? Ah, kitu kama hivi 2 weeks hivi ama tatu. Wow, ulisema 2 weeks, stick to the 2 weeks, kwa sababu ye mzungu atakuuliza swali aangalie aone, okay, intended length of stay umesema one month, umesema 12 days, umesema whatever umesema, make sure inaandamana. Alafu hii ndio another swali ina tripingi watu: how long do you intend to stay in the US? Ukishamaliza kusema siku, this is the best question ya kuattack ties, intention za kurudi nyumbani. Unasikia? Usiseme tu how long do you intend to stay in the US? 2 weeks, na unyamaze. What you essentially unasema, you're not au nini, auonyeshani desire ama intent yako ya kurudi. Ukiulizwa hii swali ya how long, make sure umesema whatever ulijaza, but this is the best time ya kusema I intend to stay, I no, I intend to stay, visit with my friend for 2 weeks, but I have to come back. Unaona, either guy vunja zote, muhindi atalipa. Either uko na watoto wanakungoja, familia inakungoja, uko na kazi inakungoja, uko na responsibilities kwa communities zinakungoja. Pengine uko kama kai, karibu niseme uko kama mtumba man unangoja DNA, lakini ya sifai kusema hivyo. Ya uko na reason ya kunini, uko na reason ya kurudi. This is the best time ya kuweka hiyo kitu, unakaeka hapo, kana kusaidia sana, kwa sababu inaonyesha huyu mtu, oh, by the way, msee anafikiria kurudi, huyu msee anafikiria kurudi. Sawa, tumeongea length of stay. Sawa sawa, tuende kwa the next question. Page 1 ni very important kwa DS 160. Page 1 kwa DS 160 very important kwa sababu iko na maswali mingi zinaulizangwa, commonly asked questions, most of them zina lie kwa page 1. Ingine, person, entity paying for your trip. Another thing inaangusha watu sana. Unasikia mtu anasema, unasikia mtu anakuja kutembea US, alafu ati anti yake anamlipia. As in, we unakuja vacation, unakuja kutembelea mtu na anti yako anakulipia, unajikata miguu ties, unaonyeshana maisha yako, kwa sababu unafaa kushow maisha yako pale Kenya ni comfortable, ni mzuri, na hiyo ndio itaonyesha maisha yangu ni mzuri, nitarudi, ninajiweza. Mi ni mtu naweza buy katiko niende America na nirudi, naweza fanya nini na nirudi, niende America na nirudi. Lakini sasa ikikuwa sasa ukienda pale useme ati unalipiwa, essentially ile kitu unasema, mi by the way unaniona hivi, mi nimesota, so anti yangu ama huyu msee atanilipia hizi matiko, alafu nitaenda tu huku America. Hata wewe jabaration, tukiongea juu ya jaba, we mwenyewe si unaona hiyo kitu hai make sense? Ai, unajiuliza okay, so hauna do ya kujilipia tiko, hauna do ya kujiketa kuenda America, hautarudi kweli? Utarudi kweli? Hauwezi rudi. Tuongee tu kireal, we mwenyewe. Ai, wewe mtu wangu hauwezi rudi, hakuna vile unarudi, hakuna vile unarudi America wewe. So lakini at least ukiona umse ako sawa, anajilipia tiko na nini, if possible weka self hapo, achana na watu. The other hizi vitu ni na nini, the other thing, red flag ingine ni maanko zenyu kuwalipia shule. Kwani mababa zenyu na mama zenyu wanafanya nini? By the time anko yako anakulipia shule na mama yako na baba yako wako, hiyo ni red flag. Hiyo ni red flag. Watu wangu, angalieni red flag. Hiyo ni red flag imejaa pale embassy juu Wakenya wote wako na uncle rich somewhere anakulipianga. Wanajua hizo mauongo, wamesikia mara mingi sana hizo uongo. So tafadhali, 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 kama inawezekana jilipie. Kama inawezekana jilipie. Kama huwezi jilipia, kama unaenda shule, kuna options, vitu kama Empower. Empower, ama pia kuko na River Road, na na na. Kuna mahali hapo unaingiaga, nawaambiaga there is a place there unaingiaga ukiwa maskini wa mfuko, na on paper we ni maskini na kwa mfuko we ni maskini. Kuna base zingine hapo hivyo ukipita unatoka bado on paper, kwa mfuko bado we ni maskini, but on paper inaonekana ni kama you are doing better, you are doing better. Aliye na macho haambiwi tazama, na masikio utajisikilia mwenyewe. I did not tell you anything. Hey, tuko pamoja darasa? Tuko pamoja? Are we together? Are we together? Are we together? Haya, tafadhali stay away from nini bana, stay away from hizi stories za. Na alafu the other thing, please, huyo mtu hata akikulipia, make sure uko na affidavit na statement zake. Sisemi ati huwezi lipiwa, ukilifanyiwa hivyo make sure uko na affidavit na statement zake, sawa sawa. Uende nazo kwa interview, uende nazo kwa interview juu unaweza itishwa, wacha nione affidavit ya nini. Alafu the other thing, tafadhali huyo mtu anakuninia asikuwe mtu wa US. Wamesema pale very clearly, assurances from people in the US, they don't matter. So at least tafadhali, hata kama ni nini, huyo mtu akuwe Kenya, akuwe hapo. Ukikuleta mtu wa US unaharibu ties, unaharibu ties. Anytime unatumia anybody other than yourself, you are una dilute ties zako za intention yako ya kurudi. Sawa sawa. Haya. So hapo wanauliza huyo mtu analipa, wanakuuliza telephone number, nini, address, kadhalika na kadhalika na kadhalika. Hiyo ni page 1, very important, personal information. Hii swali watu wengi hata hamfikagi page 2. Juu umeulizwa hivi swali moja, vile umejibu hiyo nini, unanyimwa hata before muende page 2 ya personal.
Hapa watu wengi hata mpitishwagi hapa, kwa sababu tayari amekuuliza how long umeenda umefambo, kwa sababu hukujijazia hii kitu. Unaona, naambiaga jifanyieni hii kitu ndio ukienda ulizwa swali ukue unaweza kujibu. Alafu whoever it is anakulipia nini? Anakulipia trip, lazima ajaze hizo vitu zote, ajaze jina, telephone number, relationship kwako na kadhalika, na hizo vitu zote. Haya. Again, we're looking at the common mistakes watu hufanyaga. Hii nimewaambia person traveling with you, kama ni group zingine inakuwaga hapa, watu wanaenda kwa makanisa, hapo ndio mnanyimiangwa, hapo ndio mnanyimiangwa. Juu ukisema yes lazima unini, lazima ujibu. Hapo ndio mnakujanga mnajiseti. Mkipewa nyi wote na maagent mmoja, hapa ndio mnajisetingi kwa juu, lazima uweke jina. Unaona, lazima uweke majina yao yote, relationship kwako, hivyo ndio mtanyimwa. Hivyo ndio watu kuja kujiuza. Juu unaona hapa iko na nini, add another, add another, unaweka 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 unaweka, unanyimwa ha. So hivyo ndio watu huuzana mkienda especially na group na watu wa maagent. Haya, tuendelee, tuendelee. Haya, ndio hii hapa hii swali. Previous US travel information. Haya, have you ever been to the US? Kama ndiyo unasema nini? Ile time uliingia, length of stay, nakuuliza kama uliai hold a US driver's license. Alafu kama umeissuiwa visa unasema yes, na ni visa gani? Visa yako ishaibiwa, visa yako ishaikansoliwa ama kuwa revoked. Ukisema yes kwa hizo nini unajibu. Alafu ndio hii hapa hivi, another important question. Have you ever been refused a US visa, been refused admission to the US, or withdrawn your application for admission at the port of entry? So watu wa kunyimwa hapa ndio unasema yes, alafu unaweka ka explain. Itakuanga better na ndio inakuaga mzuri, at least unaongea na mtu. Ukiongea na mtu, mimi personally ukikuja uniambie ni aje, nataka sijui reason why nilinyimwa. What I do, mu jaribu kunini to create interview. Uliulizwa maswali gani? Nakuuliza nipatie DS-160 mzee, naicheki na cheki maswali uliulizwa, vile ulijibu. Sometimes it gives you, inakupatia some ideas. Unacheki vile most of the time ukiangalia watu vile walinyimwa na nini, na uangalie DS-160, about 70 or so percent utapata DS-160 vile ilijibiwa ndio part of the reason why watu walinyimwa. Even though watu wanaweza nyimwa kwa sababu hawana travel history na nini, but DS-160 vile ilijibiwa inakupatia so many, inakupatia idea, so many ideas as to why. Na wengine hata unaambiwa ile swali ya mwisho unaulizwa before unyimwe. Saa ingine inaweza kuwa hiyo ndio reason, but inaweza kuwa pia a variety of reasons. Amejaribu kupatia opportunities lakini amekosa juu visa vile unajibu nini imekuwa inconsistent. So unajaza jaza hapo hivyo reason why ulinyimwa. Hapa pia kuna dem najua alirudishwa, alifika kwa port of entry. Kufika kwa port of entry, wakamninia kufika kwa port of entry, wakamuuliza maswali akajitega. Kuangalia simu yake akapata ame exchange ma messages in anticipation ataenda kufanya kazi. Waka huyo msee hapo kwa port of entry, CBP officer alikuwa mlenient, badala anini, badala amdeport, arevoke, amninie hiyo nini yake, ile kitu alimpatia opportunity ku withdraw hiyo visa. Kwa sababu alimpatia opportunity ya ku withdraw hiyo visa, udem akaambiwa ukirudi unaweza apply. Sasa ukirudi unaweza apply.
Na wanakunyima na code. Nitafanya video, nilikuwa nimesaidia udem. Basically alipatikana ni kama alikuwa ameapply the wrong visa ama inadequate explanation, inadequate vile alienda kujirepresent hapo hivyo, hakujirepresent poa juu alikuja na visit visa ilhali intention yake ilikuwa kukuja kufanya kazi. Intention yake ilikuwa kukuja kufanya kazi. Oh, kuna subscriber. Ah, King Sino. Thank you, thank you, thank you, thank you, King Sino. Thank you, thank you, thank you. Yeah, asante sana. Asante sana. So, wacha nikufuate King Sino. Inakuwa nini? So huyo atajua the next time ameenda kwa interview, juu atakuwa amejibu hii swali na ata explain ali withdraw. Nilimwambia aseme ali withdraw application yake kwa sababu alikuwa anakuja kusoma, lakini alikuwa amejaza visit visa. So at least akienda hapo hivyo aseme alikuwa ameapply the wrong visa, ndo akasema akaamua ku withdraw, arudi apply the right visa, arudi apply the right visa. But hiyo ni swali, hiyo ni very important. Sengine hapo anakuulizaga, what happened since the last time uli apply? What happened since the last time ulideniwa visa? What has changed? Na most of the time kama hauna nothing has changed, hiyo si poa. Lazima ukuwe na ka reason why umerudi tena. Ni nini imebadilika? Ni travel history ilikuwa mbaya na sasa umeenda umepata travel history. Ulikuja ukasema kitu incorrect na sahii unakuja umejiprepare. Yeah, those are some of the things ukiulizwa unakuwa na answer, unakuwa na answer. Sawa sawa. Aya, turudi kwa this other question. Has anyone ever filed an immigrant petition on your behalf? Hey. Hii ndio sasa, hii ndio tunaambiaga watu kama especially my brother, kama uko na mtu hapa US, kama you are, wewe ni brother, wewe ni sister, uko na mtu hapa US, tafadhali before umwambie, before akufailie an immigrant petition, make sure, before akufailie an immigrant petition, make sure umejaribu other ways ya kukuja US, because the minute akikufailia kama sister yake ama brother yake, hizo petitions zinachukua so much time. Sahii I think kuna watu wamengoja 12 15 years, aliapplywa na sister yake. The minute utajibu yes hii swali, chances zako za kupata a non-immigrant visa zinarudi huko close to zero, 0.0000 pengine 1, kwa sababu you have already declared immigrant intent, umefailiwa I-130. So kama uko na C's na nini, there are better ways. Nione kando, naweza tu, watu wa US sana sana ndio wako kwa hii nini. Don't file an I-130 kwa brother yako ama sister yako. Find other ways ya kumleta hapa. Nione kando, tutaongea. Nyi watu mko US, nyi ni watu mnaweza toa chai, tutanini tuongee. But usimfailie an immigrant petition. Basically what you're doing is umemfunga kukuja hapa US until hiyo petition iapproviwe. Hii swali ndio inakuanga very important. As long as someone amejibu, someone has ever filed an immigrant petition on your behalf, wewe non-immigrant visa inakuwa nini? Inakuwa out of the question. Kwa sababu one of the qualifications, one of the requirements to get a non-immigrant visa, you have to show your intent kurudi back home to your home country. Non-immigrant visas ziko temporary. That means ultimately unahitajika urudi.
Sawa, tumesikizana hapo. So hapo hiyo ndio nini importance ya hiyo kitu. Tuende hapa. Hapa kuna kuwaga na manini ma mistakes mingi kwa hii ni address yako, mailing address yako, hiyo ina story. Hiyo inaga story. Other phone numbers ushaitumia inaga story. Email address ushaitumia. Social media. Social media hapa iko na watu wanakuanga na social media sana sana ina applyigi kwa watu wa DV lottery. Hapa ndio unasikiaga juu wanakuangalia umesema uko single, alafu wanaweza angalia social media yako wakipata kama ama una watu, unasema una watu hii, lakini uko social media una post my baby ukiwa na mtoto. Saa ingine unaweza ingia interview upate wameprint hiyo nini, wanakuuliza huyu ni nani. Lakini hizi za non immigrant mara mingi hainaga nini. But be careful ule social media unaweka. You never know. You never know. Hizi vitu saa ingine juu ya hii ni dunia tuko dunia ya AI. Dunia ya AI, unaweza pata the minute tuna submit hii kitu, wako na AI inasoma hizi vitu. Inasoma hizi vitu. So be careful, be careful, be careful. Safisha social media yako before uweke. You never know. You never know, you never know, you never know. So hiyo ni social media. I won't dwell so much. Si watu wengi hunyimwa juu ya social media. Kuna America pia kuna freedom of speech. So si ati kama ushaitukana mtu, kama ushaitukana mtu matako unaweza pata bado visa. So hakuna nini. Yeah. Kama ushaitukana prezo ni saa ni nini? Kama ushaitukana wewe ulikuaga hapo una nini? Wewe ndio ulikuwa unaambia Zakayo. Tuachane na Zakayo. Bado utapewa visa. Bado utapewa visa. So Agi sijui ni nini mbaya. Make sure uko na Mpesa. Make sure uko na Mpesa nini yako. Ama ujaribu kurestart simu. Jaribu kurestart simu. Passport information haina story. Just make sure your passport iko na at least 6 months before you expire ukiapply hii kitu. Ukiapply hii kitu. So passport haina story. Hizi ni vitu hazina story. We have lost. Oh, hapa. Hapa ndio watu wa kudanganya travel history. Watu wa kudanganya travel history, hapa ndio mnashikagwa. Unakuja unasema ati nilikuwa nimeenda UK na passport yangu iliibiwa. Passport yangu iliibiwa na ndio ilikuwa na hiyo stamp. Halafu unaitishwa passport unakosa. Na haukujibu yes kwa hii swali, unanyimwa. Hizi ndio swali mnashikagwa ukidhani you are clever, lakini ulisahau ulisema. Ndio wamekuuliza hapa, have you ever lost a passport or had one stolen? Unaona? Ukisema no alafu ukuje hapa kwa interview unasema ati iliibiwa. Wanajua ni stories za jaba. Wanajua ni stories za jaba, ni ka story tu na create hapo. US point of contact. Make sure umejaza, jaza nini? Jaza ule msee una nini? Point of contact. Kama hapa nini Minnesota State University wanakuwekea hapo hivyo. Wanakuwekea hapo hivyo. Oh, wanakuambia hapo ujaze contact person as do not know. Choose do not know, do not input name. Oh, nilikuwa nadhani kumbe mashule zinaambiaga watu hivyo. Hii ni Minnesota State University wanakuambia ujaze kwa contact person do not know. Sijui reason ya hiyo. Nimesikia mashule mingi zikiambia watu hivyo. Hapa kwa contact person useme do not know.
Hata hii inaambia watu wajaze hivyo. School relationship to you, school official, address unaweka mahali unaenda, nini nini. Haya. Relatives. Relatives ni muhimu juu pia hapa ndio utanini, hapa ndio ukitaka pengine kuleta kufailia your parents ama budako ama your parents, budako ama madhako wanaweza kushikia hapa hivi nini, hapa kwa father. So there's a father's name, mother's name inakuwaga muhimu. Hizi vitu zinaendaga on record, zinaendaga on record. Alafu this other question, do you have any immediate relatives not including parents in the US? Yeah, na hii ndio swali pia wanaweza kuuliza maswali about huyu relative, wanaweza kuuliza swali do you, hili swali inatokaga kwa hii swali ni do you know anyone in the US? Wakikuuliza do you know anyone in the US, na unafikiria kudanganya hapo ama umejaziwa na agent unasema no, na agent alikuwa amekujazia yes, unajikaranga. DS-160 ni very important, na no wonder nawaambiaga print a copy kwa sababu itakupatia ukweli yote, kupatia ukweli yote. Hapa hii ni nini, na saa ingine ina ni ka red flag tu hapa. Uko na immediate relative, especially kama hujajisimamia vizuri Kenya, ina show wewe ukienda kurudi ni ngori, kurudi ni ngori. Haya, relatives, I think ina nini the same questions ya relatives. Haya, alafu tukuja hapa hivi tunakaribia nini? Haya, tunaenda kwa kazi, primary occupation. Tafadhali kuwa hapa ndio nini stories za magap. Kama uko na gap sijui ya miaka 10 unataka kurudi shule, tafadhali hapa ndio unajipresentingi. Make sure umekuwa ukifanya kitu ya maana, hata kama umekuwa jobless, find something umekuwa ukifanya, iweke hapa. Usikuwe na gap, usikuwe na gap hapa ndio usikuwe na gap mtu wangu, weka kitu, usikuwe tu ulikuwa unakaa tu hivi ndee. Hata kama hukuwa kazi, ulikuwa pengine una volunteer, you are doing something else. Tafadhali usiache nini, usiache gap kubwa, usiache gap kubwa. But also hii ndio kitu ingine ina nini watu hapa. Kuna swali hapa na kuna mtu alikuwa amekuja tunabishana sana ati ya, oh, haiulizangi hivi, hiyo swali haiulizangi hivi. Alafu pia make sure ukinini, saa ingine wanakuulizanga what are you doing currently, wanakuuliza what are you doing currently. Ukiulizwa hivyo, hii swali inatoka hapa, what are you doing currently? Unaona, hii ndio kitu umesema. Kama umesema kitu contrary, mtu wangu, kinakuramba. What are you doing currently? How much do you get paid? How long have you been working? Hizo zitatokana na hapa. Unafanya kazi wapi? Umekuwa na unalipwa pesa ngapi? Hiyo swali inatokana na hapa. Alafu hii swali hapa, hii niliambiaga watu, kuna mtu alikuja hapa akatuambia ati ulizangi unalipangwa pesa ngapi? Lakini soma hii swali hapa, monthly income in local currency if employed. Watu wengi wanakataa kujaza monthly income, na unaambiwa unless wewe ni you are employed, unaona, unless you are self employed, unafaa kujaza pesa unatengeneza hapo. So kama hukujaza kitu useme does not apply, alafu ulizwe kwa interview useme oh, how much do you make? 120,000. Alafu anaangalia hapa hii box, juu hii box itatokea, anaona does not apply. Inamaanisha so hii kazi ya ulipangwi kitu na umekuja kumdanganya unalipangwa. Unaona, sahii unalipangwa. So be very na hapa sasa ndio pia wanaangaliaga, wanaona ile pesa unalipwa hapa Jiulize hii pesa ina juu ukisema una how much money per month unapataga, alafu unajaza kitu kama 40,000 Kenya shillings, 40,000 Kenya shillings 40, alafu unasema tu wewe utajisimamia, wewe ndio you are sponsoring yourself. Tafadhali saa ingine unajua hivi tunajipanganga, unadhani wewe uongo si mzuri. Hii kitu inakuanga hii maswali zinatokaga hapa na hizi ndio vitu zinawauzanga juzi. So ukisema una you make 40,000 Kenya shillings, sasa nikuwekee hiyo ni $300, $309. $309 haiwezi kulipia ticket hata quarter way. $300 pengine wakuachie hapo Addis Ababa, alafu utembee mpaka US. But na 40 na at least unakuja ati vacation na unasema unatengeneza 40,000. Let the math math. If the math is not mathing, mtu wangu, juu ataona how can you sponsor yourself? Hizi vitu weka, ukiweka pesa iconvert into US dollars approximately. Tuangalie ndege tu ipatie kutoka Kenya mpaka US to and fro at least 15,000, 1500 to 2000 US dollars. So tukiweka 2000 US dollars, hiyo ni kitu kama 258. Hiyo obviously hiyo ni pesa mtu ana earn 258,000 Kenya shillings. Huyo ni mtu very high hapo huko kwa nini? But at least ukisema una earn anywhere like kutoka hata tuseme hata 120, 150, 150 ni about 1100. At least wewe ni mtu unaweza fanya savings ya miezi 3 upate enough pesa ya kubuy tiko na kujisupplyia mahitaji hapa nini hapa US. So tafadhali angalia hiyo kitu, na inakuja hapa monthly income. Usiache hii box blank alafu uende ulizwe useme hii box utasema does not apply kama wewe ni volunteer. Kama wewe ni volunteer unaweza weka haulipagwi, uko jobless, of which uko jobless hata yeah, wewe ni volunteer, hiyo ndio utaweka does not apply. Ukiweka does not apply, essentially what you're saying, you do not make any money currently, zero. Lakini ukijibu hivi alafu uende ujibu kwa interview another way, mtu wangu unajinyimisha visa. I hope mnasikiza. Unajinyimisha visa bure. Briefly describe your duties. Wanaweza kuuliza pia what do you do? So make sure whatever umejibu inaandamana na ile kitu unasema. Previously employed. Have you attended any education? Make sure umeweka masomo pia. Masomo ni muhimu. Zingine watu miss kuweka masomo. Tu miss kuweka masomo alafu wanakuuliza umesoma wapi na ukuweka. Alafu kuna additional languages unaongea. Have you resided in any country for 6 or longer? Alafu the other question muhimu ni ngoja. Travel history, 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 history iko wapi? Iko hapo chini. Aya. Have you belonged, contributed to or worked for any professional, social, charitable organization? Mtu wangu unaweza kuwa hauna social, hauna financial ties, hauna family ties, but this is another tie. Unaweza, kuna watu wamepata visa na hii tie. Professional, kama una belong to, pengine we ni part of the Bikers Association, we ni skaters, Hiyo ni professional. Ah, sio, si professional. Ah, hiyo ni social. Hiyo ni ka social organization mna belong. Very important. Unaweza weka hapo charitable organization kama una volunteer kwa NGO, if you have an initiative. Unapataga kama pengine we ni dem Masai na umeanza kanini kakusaidia mademu wengine wa young wa Masai na you mentor them, those are good. That's a good tie. Hiyo ni a good tie. Umeacha watoi na unawamentanga sana, they mean so much to you. Ina show hiyo inaweza show intention yako ya kurudi. Why? Because you are an important pillar in the community, important pillar in the community, in the community. So hapo ndo unaweza weka hapo hivi professional, social and charitable organization. Hiyo inaweza kuwa ties. Wanakuuliza hizi ni ma other security nini, umeserve kwa military. Swali ya nini nimeruka juu I think tumeingia kwa security questions. Travel history. Travel history imeenda wapi? Ama mimi ndio siioni? Mnaiona? Hebu niambieni kama mnaiona, nimeiruka. Educational. Sasa nione kama nimeihata. You belong to a clan, languages you speak. Oh yeah, ndio hii hapa. Pole. Have you traveled to any countries, regions within the last 5 years? Hapa ndio travel history inaingilia, na watu wengine mnasema mnanyimwa juu ya travel history. Iko hapa. Kutembea si lazima. Watu wanasemaga oh, lazima uende sijui utoke nje ya Afrika na watu wamepewa na wameenda Afrika. At least tembea tembea, uwaonyeshe America sio the first place umeenda kutembea. If Tanzania na Uganda ndio unaweza afford, mtu wangu, kufa na hiyo, kufa na hiyo. I'm very sure kuna other reasons hawa wasee wananyimangwa juu ya travel history, wananyimangwa. Unakuta hujanyimwa tu kwa sababu ya travel history, umenyimwa kwa sababu ya ma red flags zingine pia. Alafu sasa ukiingiza travel history, umsee inakuwa kukunyima ni nini? Anakunyima tu, anakunyima tu. So make sure umejaza. Hii ndio kitu ingine una tripingi watu. Ile umejaza hapa ndio umeenda kusema. Usiende kusema vitu hujajaza. Na wale watu wanasemaga hii travel history ati oh, after nishajaza ndio nilienda nika travel. No. Kama ulienda uka travel after ujaze DS-160 ingine mpya na uupdate pale kwa ile nini ya interview. Ukitaka kujua, enda kwa playlist niliwaonyesha ya visit visa. It is the second video kwa playlist. A third video kwa playlist. Inakuonyesha about kuchanging your DS-160. Ukitaka kuedit ni video nimefanya. Travel history ni muhimu. Travel history ni muhimu, very important, very important. And that, my people, ni njia tumepitia ya nini. Those are some of the nini. Alafu sasa hapo kwa social security, mtu wangu, ukijibu yes to any of those questions, we ni red flag. We ni red flag. Mistakenly usije. Hizo ni zile maswali mbaya mbaya wanakuuliza. Wanakuuliza maswali mbaya, have you been arrested, convicted, sijui ma crime, manini, ma Taliban, ma what, ma what. Ukisema tu yes, red flag. Red flag, red flag, red flag. Haya. So mtu wangu, hata hapo na hapo na hata tunaweza nini? Hata nimefurahi. Nimefurahi hiyo kitu nimecover. Hiyo hata